Hali ya usalama wa jiji liko shwari. Tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, na wananchi pia wanaendelea na shughuli za kujiletea maendeleo kwenye maeneo yao. Ni kweli kwamba kulikuwa na matishio ya maandamano ambayo wanasema hayana ukomo na yanaratibiwa na viongozi ambao wameshindwa kupitia chaguzi, lakini wote wamekimbilia Dar es Salaam. Watu wameshindwa huko Arusha, Hai, watu wameshindwa kule Mbeya, wote wameungana Kigoma, wameungana wako Dar es Salaam. Utafikiri waligombea majimbo ya Dar es Salaam. Ni fujo tu hizo, lakini ni maandalizi ya matakwa ya wafadhili wanaowatuma kuja kuyafanya haya. Hatutegemei ushindwe Mbeya uje ufanye fujo Dar es Salaam. Ilikuwa kama ni swala la fujo, basi ni kwa wananchi ambao walikuwa wamewaahidi watawapigia kura alafu wamewageuka, wangeyafanyia hayo huko, lakini wanakuja kufanya hapa Dar es Salaam ni uchokozi wa dhahiri. Jeshi la polisi kupitia vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya kanda tunaendelea kujipanga vizuri chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama Mheshimiwa Abubakari Kunenge ambaye ni mkuu wa mkoa wetu. Tunaendelea kusimama kuhakikisha kwamba shughuli zinakwenda vizuri. Taharuki kwa wananchi inaondoshwa, na ili kuyafikia hayo, kwa sababu tuliwakataza wasifanye maandamano, na wenyewe ni mashuhuda, tulikataza. Makao makuu ya polisi imekataza, lakini kwa ujeuri wametoka huko kuja kuungana pamoja hapa kuleta fujo Dar es Salaam. Tunaendelea na ukamataji. Freeman Mbowe tumeshamkamata, Godbless Lema ameshakamatwa, Jacob aliyekuwa meya wa manispaa ya Ubungo naye amekamatwa, lakini kuna vijana wengine wanne. Kwa hiyo nina jumla ya watuhumiwa 7 ambao tayari wako mkononi, na operation maeneo mbalimbali inaendelea ili kuhakikisha kwamba wale wanaopanga kufanya vurugu, wale wanaoratibu na kusimamia vijana waingie mtaani, basi wanatiwa mbaroni, jiji liendelee kubaki salama, shughuli za kiuchumi ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo niseme tu kwamba Watanzania tuko salama, tuendelee na kazi za kawaida.
Labda tu mheshimiwa, na kuelekea katika Dar es Salaam Derby kati ya Yanga dhidi ya Simba, labda unaweza ukaelezea labda kuelekea katika mechi hiyo hali ya usalama kwa nchi na pia.
Kwa wapenda michezo tuseme tu wakae mkao wa kushangilia timu zao, lakini nao kama ilivyo uchaguzi wawe na utayari wa kupokea matokeo. Katika mechi kuna matokeo matatu: kuna ushindi, kuna kushindwa, lakini kuna kudraw, kutoka sare. Kwa hiyo yote hayo wawe na utayari huo, na wajiepushe pia kufanya vitendo vya uhalifu kutokana na matokeo hayo yatakapotoka. Wajiepushe na miemko ya kishabiki ambayo inaweza kuwaingiza kwenye shida kama hawa waandamanaji wanavyopata shida. Mara nyingi unakuta baada ya kushindwa mtu anahangaika na kiti, anang'oa kiti, kiti kina kosa gani? Manake leo umeshindwa, kesho utashinda. Sasa swala la kuharibu mali, la kufanya vurugu, la kufanya nini ni uchwara katika masuala ya ushabiki wa mpira. Kwa hiyo niwaombe wawe watulivu, wanadi kushangilia timu zao, lakini wajiandae kwa matokeo.
Shukrani.
Shukrani sana.